Mimi ningekuwaga sijabadilisha maisha yangu, nisingehubiri kwa ujasiri namna hii.
Ndio baba, kweli kabisa, kweli kabisa, ndio.
Sasa nani aanze kuhangaika kuhubiri kwa ujasiri namna hii na Yesu hajabadilisha maisha yake? Sikia, Yesu alifanya kitu kwenye maisha yangu, na maandiko yanaelezea kitu kwa habari ya maisha ya mwanadamu.
Yes, kabisa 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 kabisa, ndio,
Unaweza ukaringa kipindi cha sasa, unaweza ukajiona mtaalamu kipindi cha sasa, lakini yako majira mama, yako majira kijana, utatamani kusikia hizi habari, hautazipata.
ndio, yes, ndio, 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 ndio baba, ndio, ndio,
Maandiko yanasema maisha ya mwanadamu ni kama mvuke, ni kama maua.
yes, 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 ndio,
Ukiliona ua linapendeza, ukiliona ua ni zuri, lakini baadaye linanyauka na likianguka, kutangazia kwamba hakuna mtu mwenye furaha juu ya hilo ua. Hata wewe kipindi cha sasa unaonekana ni dada mzuri, unaonekana ni kaka mzuri sana, maisha yako yanavuta, yani miti kwenye draw yako umejaza application za vijana, yani kila kijana kikuona na paralyze, kila kijana kikuona network inakatika na kufuata.
yes, ndio. Waambie, waambie, waambie baba, waambie, waambie baba, waambie baba, waambie, ndio,
Umejaza kwenye draw yako message nyingi za vijana, wote wanakupenda, lakini majira yakifika hautapata hata message hata moja.
ah, ndio, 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 yes, ndio, waambie baba, baba, waambie,
Nimekuja kutangaza, njoo kwa Yesu kama hujakongoroka, njoo kwa Yesu kama hujateseka. Majira ya wokovu ni sasa.
ndio, yes, haleluya.